Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuendelee kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara na Zai. Moja ya video ambayo ameishare Haji Sunday Manara imeonyesha akiendelea kuenjoy maisha kwelikweli akiwa zake Zanzibar na kipenzi chake huyu ambaye ni Zai, yeye anapenda kumuita dada yake. Lakini Haji Manara baada ya kushare video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba good morning Zanzibar, morning Tanzania, morning Africa, I love you so much. Akaweka emoji za makopakopa kisha akamtagi Zailisa, akaweka emoji za makopakopa. Nakwambia naisalimia Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini anaendelea kuaminisha umma kwamba anampenda sana Zai. Ukitazama hapo video hiyo anaendelea kuenjoy kweli kweli. Lakini maoni ya wadau mbalimbali wameandika maoni yao mengi sana kwenye video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wadada wanakomenti vibaya ila mioyo yao inatamani wangekuwa wao. Kuna wadada wanaendelea kukomenti vibaya ila mioyo yao inazungumza kwamba wanatamani kabisa kwamba ningelikuwa ni mimi hapo jamani. Lakini huyu hapa Mwijaku DC kipenzi cha Watanzania akamtagi Haji Sunday Manara akasema, wewe kaka yangu nikuambie ukweli japo utachukia, unatuumiza sana na hizi bata zako ukiwa na hii pisi kaka, unafanya vijana wachukue maamuzi magumu huku mtaani, sababu ni zinakwisha. Unaambiwa anaendelea kuwaumiza watu wengi sana. Huyu alikuwa ni mke wa Dulla Makabila kabla ya kuchukuliwa kimapenzi na Haji Sunday Manara siku so nyingi. Nadhani alikaa kwenye ndoa yake, alifunga ndoa na Dulla Makabila, nadhani alikaa siku 40 kama sikosei, siku 40 au 31 kama sikosei, kama sijasahau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuliorudia video hii tujuane. Lakini huyu hapa DJ Mafuvu akasema kwamba kitu na twiga au sio dingi, akaweka emoji za kucheka. Kula maisha kabla maisha hayajakula baba. Kula maisha kabla maisha hayajakula wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkamilifu ni Mwenyezi Mungu pekee. Sote tuna madhambi lakini inaleta taswira gani? Juzi tu umeturushia picha unafanya umalaya, leo unaturushia huu uchafu. Hizi zambi basi tufanye kwa siri jamani. Naambiwa aliye mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli njaa mbaya, wanawake tafuteni pesa, Uislamu wa siku hizi bana. Lakini huyu hapa akaja akasema bro, ndo uko na mdogo wako unatamba naye mwenyewe. Haji alidai ya kwamba huyu ni mdogo wake, lakini kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajishushia heshima bwana, wendo mwenye matatizo na sio watalaka zako. Haji Sunday Manara unaambiwa anaendelea kujishushia heshima. Lakini sema demu akiwa mrefu alafu wewe mfupi, ukitembea naye unaonekana kama anakuvusha barabara. Eti demu akiwa mrefu wewe mfupi, ukitembea naye unaonekana kama vile anakuvusha barabara. Kama kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa ana demu wake, alikuwa akitembea pamoja ni kama mtu na mwanae, yani dogo anapelekwa tuition, jambo ambalo lilikuwa linatufurahisha sana. Kuna wanawake wana moyo aisee, tumekosa sana, tumekosa sisi tulio masingo, tumekosa sana, tumekosa sisi tulio masingo, kwa kimoja cha kulia. Lakini perfect couple, wazee wanaolewa acha waachike. Lakini jamani, Kalima Story akaja akasema kwamba nampa Zai mahali tafadhali, na mara nyingine Wivu unatusumbua baba, unaturusha roho jamani. Baba unaendelea kuturusha roho. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Haji Sunday Manara.